Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi yaapa kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Ukraine. Jeshi la Urusi limeahidi kujibu mashambulizi mapya ya anga yanayofanywa na Ukraine ndani ya Urusi kwa kutumia makombora Marekani aina ya ATACMS. Kupitia ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema inapanga hatua za kulipiza kisasi bila kutoa maelezo zaidi. Wizara hiyo imeongeza kwamba Ukraine ilifanya mashambulizi mapya kwa kutumia makombora hayo kwa siku mbili wiki iliyopita. Marekani iliipa Ukraine ruhusa kutumia silaha hizo kushambulia eneo la Urusi mapema mwezi huu baada ya miezi kadhaa ya maombi kutoka kwa Kiev. Katika hali isiyo kawaida, Urusi imekiri kwamba mashambulizi hayo mapya yamesababisha uharibifu wa vifaa vya kijeshi na kujeruhi baadhi ya wafanyakazi wake. Vile vile, Ukraine tayari imetumia dola bilioni 38 kwa ulinzi katika miezi 10 ya mwaka huu, ambapo ni karibu yote iliyopangwa kupokea kutoka kwenye mapato ya ndani ya bajeti. Naibu wa bunge la Ukraine Yaroslav Zhelezniak anasema Wizara ya Fedha inaandika kwamba katika miezi 10 tu ya mwaka tulitumia hryvnia trilioni 1.6 sawa na dola bilioni 38 kwa kiwango cha sasa cha ubadilishaji wa Benki ya Taifa kwa ulinzi pekee. Hii ni karibu yote ambayo ilipangwa kuvutiwa kwa mapato ya ndani, ameandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Naibu huyo aliongeza kuwa kiasi hiki kinalinganishwa na bajeti nzima ya nchi kabla mzozo wa silaha. Bajeti ya mwaka huu wa Kiukraine hapo awali ilijumuisha karibu hryvnia trilioni 1.7 sawa na dola bilioni 46.9 wakati hati hiyo ilipopitishwa kwa mahitaji ya kijeshi. Vile vile, mbunge wa upinzani wa Ukraine Alexandra Dubinsky anadai kwamba ana uthibitisho usiopingika kwamba wanahabari wa Marekani Gonzalo Lira ameuawa akiwa kifungoni na kwamba huduma ya usalama ya Ukraine ilitekeleza uhalifu huo. Anasema tumepata uthibitisho usioweza kukanushwa kwamba raia wa Marekani na mwanablog Gonzalo Lira aliteswa katika kizuizi cha Kharkov, alipigwa kwa njia ile ile niliyokuwa kizuizini Kiev. Alipelekwa kwenye seli katika hali mbaya ambapo walimpokonya pesa. Alipotangaza hadharani aliuawa, mbunge huyo alisema kwenye kituo chake cha Telegram. Kulingana na Dubinsky, watekaji nyara wa Lira walivunja mbavu za mwandishi huyo na kutishia kung'oa jicho lake na kidole na meno. Hayo yakiendelea, Uingereza haina nia kupeleka wanajeshi wake kwa ajili ya mapigano nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy anasema kwenye mahojiano na Republica, tuko wazi kwamba tuko tayari na tunaendelea kuwaunga mkono wa Ukraine kwa mafunzo haswa, lakini kumekuwa na msimamo wa muda mrefu kwamba hatutawakabidhi wanajeshi wa Uingereza kwenye ukumbi wa michezo, ambao kwa hakika ni msimamo wa Uingereza na bado Uingereza ni msimamo wa wakati huu. Alisema hatutawakabidhi wanajeshi wa Uingereza chini kwa Ukraine. Lammy aliongeza akipuuza maswali mengine kama Uingereza inaweza kushirikisha makampuni ya kijeshi ya kibinafsi. Afisa huyo pia alisisitiza kwamba haoni kupendezwa kabisa na mazungumzo ya amani ya Moscow. Kulingana na yeye, kutokana na hili, London itaendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa serikali ya Kiev ili iweze kuendelea na mapigano. Anasema pengine tuna majira ya baridi kali na magumu yanayotukaribia Ulaya. Huo ni msimu wa baridi kali kwa wanajeshi wa Ukraine. Hebu tuhakikishe leo kwamba sasa tunaiweka Ukraine katika nafasi nzuri zaidi tunapoelekea 2025 ambapo ninashuku mapigano yataendelea, alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Lithuania iko tayari kujadili hali inayohusisha kutumwa kwa wanajeshi wa Ulaya kwenda Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Gabrielius Landsbergis anasema lazima tubaki wazi kwa mapendekezo yaliyotolewa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Inaweza kuwa muhimu kwa wanajeshi wa Ulaya kutumwa katika ardhi ya Ukraine na Lithuania daima iko tayari kuzingatia chaguzi kama hizo, alisema wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na wenzake wa Estonia. Baada ya mkutano kuhusu Ukraine mjini Paris mnamo Februari 26 uliohusisha wajumbe kutoka karibu mataifa 20 ya Magharibi, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuwa washiriki walifikiria kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine, ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Aliacha mlango wazi kwa hali kama hiyo katika siku zijazo. Vile vile jeshi la Ukraine linaporomoka kutokana na kusonga mbele kwa kasi kwa jeshi la Urusi na uhaba wa wanajeshi wa Ukraine, huku kukiwa na watu wengi wakitoroka. Gazeti la Ufaransa la Le Point limesema likinukuu wanajeshi wa Ukraine wasiojulikana. Kwa mujibu wa makala yake, jeshi la Ukraine halina wanajeshi hasa wale walio tayari kupigana. Vyanzo vyake vinasema kwamba idadi ya watoro kati ya safu zake inaongezeka, ambayo inadhoofisha ari ya wanajeshi. Vikosi vinavyorudi nyuma na brigade hufanya hivyo bila kuadhibiwa. Kwa sababu hii idadi ya wanaokataa kupigana inaongezeka, mwanajeshi wa Ukraine alisema. Zaidi ya hayo, Ukraine haina silaha za kutosha au vifaa, gazeti hilo lilisema. Serikali ya Ukraine na wanajeshi Walikuwa na wakati mgumu tangu 2014 kutayarisha maeneo, lakini pesa zilitoweka, afisa wa ujasusi wa kijeshi ambaye hakutajwa jina aliliambia Le Point. Wanajeshi wa Ukraine wamezingirwa na kulazimika kurudi nyuma chini ya shinikizo kubwa kutoka kwenye vikosi vya Urusi, gazeti hilo lilihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanasiasa na wafanyabiashara mjini Kiev wanataka kumshawishi rais mteule wa Marekani Donald Trump kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine badala ya nishati na madini. Gazeti la The Washington Post linaandika likinukuu vyanzo vya habari mjini Kiev. Alexei Chernyshov, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya serikali ya mafuta na gesi ya Naftogaz, ametabiri faida kubwa kutokana na mauzo ya rasilimali za Ukraine. Gazeti hilo linasema, nina uhakika makampuni ya Marekani yana mustakabali mzuri nchini Ukraine, sasa sio kesho, alisema. Udhibiti wa lithium ndio udhibiti wa uchumi wa siku zijazo, alisema Volodymyr Vasiuk, mtaalam wa tasnia ambaye analishauri bunge la Ukraine juu ya masuala ya kiuchumi. Vile vile, mashirika ya kijasusi ya Ulaya yana wasiwasi kwamba huenda bara hilo likashuhudia ongezeko la ulanguzi wa silaha na mmiminiko wa wanajeshi wa Ukraine baada ya mzozo wa Ukraine kumalizika, Bloomberg imesema. Kwa mujibu wa shirika hilo, jumuiya ya kijasusi ya Ulaya inajiandaa kukabiliana na vitisho visivyoweza kutokea, yaani uwezekano wa wanajeshi wa Ukraine kufurika barani humo na biashara ya silaha. Tovuti ya habari ya iDnews imeripoti mnamo Novemba 12 kwamba idara za usalama za Czech zinaamini uhalifu utaongezeka nchini humo baada ya mzozo huo kumalizika na wanajeshi wa Ukraine kuwasili Jamhuri ya Czech kuungana na familia zao waliokimbia Ukraine kutokana na mzozo huo. Sasa twende katika mkoa wa Kursk. Tuangalie kinaga ubaga ya kile ambacho kinaendelea kushika kasi huko. Na kubwa zaidi ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimetoa mashambulizi mawili kwa kutumia silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na nchi za magharibi kwenye maeneo ya mkoa wa Kursk katika muda wa siku tatu zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kulingana na wizara hiyo, makombora ya kwanza ya ATACMS yaliweza kushambulia mnamo Novemba 23 yakilenga nafasi za kikosi cha kupambana na ndege cha S-400 katika mkoa wa Kursk. Mnamo Novemba 25, wanajeshi wa Ukraine walitumia makombora ya ATACMS kwa mara ya pili kufanya shambulio kwenye uwanja wa ndege huko Kursk. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine pia vimetoa mashambulizi mawili kwa kutumia makombora masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za magharibi kwenye maeneo ya mkoa wa Kursk katika muda wa siku tatu zilizopita. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, makombora ya kiutendaji ya mbinu ya ATACMS ya utengenezaji wa Marekani yalitumiwa katika mashambulizi hayo. Kansela wa Australia Karl Nehammer ameonyesha utayari wa nchi yake kutoa mahali pa mazungumzo ya amani kuhusu mzozo wa Ukraine katika mazungumzo ya simu na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Kituo cha television cha ORF kimeripoti kikitoa taarifa kwa vyombo vya habari. Kwa mujibu wa habari, Trump alitaja mkutano wa Nehammer na rais wa Urusi Vladimir Putin ambao ulifanyika muda mfupi baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Rais mteule alionyesha nia kubwa ya kutafuta njia ya kumaliza mzozo wa Ukraine. Nehammer alithibitisha utayarifu wa Austria kutumika kama jukwaa la mazungumzo ya amani ya kimataifa, vyombo vya habari vimethibitisha. Mwenyekiti wa mahakama ya kimataifa ya umma kuhusu uhalifu uliofanywa na wanazi mamboleo wa Ukraine na washirika wao Maxim Grigoriev amechapisha ushahidi zaidi wa mauaji makubwa ya serikali ya Kiev dhidi ya raia katika mji wa Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mwenyekiti wa mahakama hiyo alisema kabla ya kuondoka Selidovo, wanamgambo wangevamia nyumba za watu binafsi na kuwapiga risasi raia. Athari zisizo na shaka za bunduki kwenye miili ya waathiriwa zimethibitishwa na madaktari. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimejaribu kushambulia huduma za uokoaji zilizokuwa zinajaribu kusaidia waathiriwa mashambulizi ya awali huko Novaya Kakhovka. Gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Kopank katika mkoa wa Kharkov kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vilevile kundi la kaskazini la Urusi limesababisha takriban majeruhi 115 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu tanki kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lebedevka na Kazachya Lopan katika mkoa wa Kharkov. Vile vile kwenye mkoa wa Kharkov, vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 250 kwenye eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hasara za jumla za Kiev zimezidi wanajeshi 35,760 tangu mapigano yaanze katika eneo hilo.
Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.